Welcome back to ETD React. Misa zingine nilicheki ule jamaa wa ni Homeboys Radio, unajuanga ile ngoma na kabadi sijui jake ati najua unataka una na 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 i a. O jamaa, sijui kwa nini jamaa anasema ati Kenya tumeanza kutoa song mediocre. Song mediocre hata ati that's why hatuwezi trend sijui internationally bro. Tranquilo. Wewe kaa tu hapo uinterview ase because you don't know anything about songs. As much hiyo ngoma ni trash. Bro, kuna kitu inaitwa melody na kuna kitu inaitwa hook inaweza kwama kwa kichwa yako, na sahi we have so many different. Wewe umeenda wewe umeisikia ule jamaa anaitwa Miles wa majuu na vile wacheni niwaekee before mwanze story mingi ati mnasema ule nakutaka ni mediocre well. But at least bado anapata views, bado anapata views. Anaitwaje? Miles Singer US. Jamaa aimbangi shit. Hapana, huyo jamaa Miles, aitwa Miles, aitwaje Miles? Acha niweke funny rapper. Jamaa anaitwa You Know Miles. Aya, sikia. Nataka tusikie kitu kwanza. Tusianze kujaja hapa mapema kwanza. Before niweke ngoma nataka kuweka. Start. Aya, so nakutaka ya ule jamaa. So kuna jamaa fulani. Aya. So apparently hii ngoma, sikia. Mimi nataka hii ngoma iko na 3 million views. Nataka u understand iko na 3 million views. Unafikiri hiyo ngoma si catchy? As much kwa kile anaendelea kuimba, sikia, as much kile anaendelea kuimba, anaimba vitu.
You see those payments you make regularly, maybe to your landlord, your suppliers, every day, every week.
Payments gani? Wewe ndio unajua payments zenye mimi hupiga ama ni mimi ndio najua? Wewe kuenda huko. Nataka usikie hii ngoma. Huo jamaa wa Homeboys sijui niko na video ameandika ati jamaa alitafutiwa kazi na mamake. Watu wanabufuma. Nataka usikie hii kitu. Hii kitu mpaka mimi ilikuwa kwa akili yangu. Sikia.
Bab, bab. Lip gloss psycho siko bag. Lafuka nazoza na mabak in bag. Nikabadi sote baki make a bag. Lafuka nazoza na mashow kwa the bag. Najua unanitaka ni vile una.
Sasa tuachie hapo. Ishaishi hapo. Hiyo ngoma iko kinda catchy. Unasikia lip gloss psychosis kwa bag, ako na sijui back in bag, like hiyo word player bag, back in bag, gloss, blah blah bag, b b b something. Ni sawa. Hiyo rap tena tukisikia haijalishi. Wewe umesema hii ni mediocre, of course labda inaweza kuwa kwako, but ngoma ni art tu. Sasa sikia huyu jamaa wa US, na huyu jamaa wa US pia kuna 3 million views. Sikia jamaa wa US mwenye unasema hatutaingia international sijui juu ya tunatoa trash. Sikia.
Jack just want to drink.
Ngoja. Tranquilo, sikia shit.
My grandma just called me a fucking nigger. I don't know why she mad, so I had to hit her. Why the fuck my cousin looking for his four-wheeler? I just need some fucking water and some sugar.
So you clearly do not know anything about songs ama about rap. Jamaa wangu, tuachie hapo. Leo tuko na jamaa aitwa Shady Luopin, tulimsikianga siku ya kwanza akiwa na aitwaje huyu jamaa wetu? Akiwa na Cosign Black. Amedrop video, akanitumia video akasema wacha tuisikie. Sasa naona iko 2.1K views, wacha tuisikie. Nilisikia snippet bro. Mimi siwezi gatekeep talent.
Hiyo unajua ni
Siwezi gatekeep talent jamaa.
kazi. Hiyo kaza tu, jikaze, utakuja tokea huko kama wengine.
I'm 22. Vijana ni wadogo na ni hatari.
Wasanii wakina Inda. Unaona Inda alikuwa anapiganga jao. Unajua jao?
Eh, najua.
Mtu wa 22 alizaliwa nini lini? 20.
Wewe pia utakuwa mdevi, wewe bado mdogo.
Sijui, tuendelee wewe.
Funga kura, wewe pambana. Ndio nakwambia kitu chochote chenye unafanya ng'ang'ana naye. No aim high. Pika ukule ulale, kisha kazi kazi.
Mana Luope. Jealousy is a disease wengi wenu hamjapona. My mind is on the papers na sibongi jo diploma hawa poa. Wasema daily that I'm heartless. So nitakatia Tanasha 'cause I really need a donor. Easy buzz move speed.
Oh, Tanasha Donna nataka oh, amesema story ya Anasema ati nini yake iko kwa papers na aongelei diploma. Okay, tuanzishe bas jamaa.
Bro, usife moyo, we pambana. Ndio nakwambia kitu nimefanya, ng'ang'ana naye, no aim high.
Jamaa anaekelea bas.
Pika ukule ulale, kisha kazi.
Alafu nyinyi ni watiaji sana. Mkiona video mkienda kwa ngoma origi mseme tu mmetoka kwa ETD. Inaweza wauma hiyo kitu. Hiyo kitu inaweza kuuma. Bro, sis, inaweza kuuma utoke. Mnisa pia anafaa ajue pali hii ngoma ime originate. Well, ime originate kutoka kwake, lakini umeiona hapa kwanza ama ulianza kuona hapa? Sema kwa comment section, nataka nikienda huko tena nione jo ETD nimetoka kwake na yeye ameniambia ni tapi.
Jealousy is a disease, wengi wenu hamjapona. My mind is on the papers na sibongi jua diploma. Hawa poa wasema daily that I'm heartless, so ntakatia Tanasha 'cause I really need a donor.
Hey.
Easy pass moves.
Nataka Tanasha 'cause I really wanna. Okay, I like that.
Sema daily that I'm heartless, so ntakatia Tanasha 'cause I really need a donor. Easy pass move speed ndo zitafanya nshike benzo, tushike shake Kilifi tuhame kwezi rentals. Huyo msupa all along ameshikuwa stud, so saijo amepata mtoto antaka tumlele.
Hey.
Ha, mina rap ni
Huo msupa ameishi kuwa stud. Sasa amepata mtoto anataka tumlele. Yaani lesbian but bado tumlele mtoto. Okay.
zitafanya nshike benzo, tushike shake Kilifi tuhame kwezi rentals.
Hii ni mbaya. Sikia.
Huyo msupa all along ameshikuwa stud, so saijo amepata mtoto antaka tumlele. Ha, mina rap ni kama kesho nsiku ya kiama, time life yako ni rocky, usifambo Rihanna. Jua wa super wow left time vita ziko right, so yo wako kwa milia ka Bitcoin in 209.
Ah! Ooh!
Squeezy niko busy I swear.
Okay.
Hadi kuna masa fulani Musa haukulia usifambo Rihanna.
Tulia, tulia.
Jua wa super wow left time vita ziko right, so yo wako kwa milia ka Bitcoin in 209. Squeezy niko busy I swear. Hadi kuna masa fulani Musa haukulia
Hao mademu wanatokanga saa zile vitu zimekuwa hard times. Hawaamini kijana ako na vision. Ni kama vako ya Bitcoin vile ilikuwanga enzi ya 2009, ulikuwa unaambiwa invest, kijana unasema hii ni nini? Sasa angalia Bitcoin pali iko.
ka Bitcoin in 209. Squeezy niko busy I swear. Hadi kuna masa fulani Musa haukujiombea. Meni discover ka fossil nikiwa underground. I was born to be a king, so I'm coming for my throne.
Oh!
Hii pesa ndo kitu mukesha nkifikiria, sote nkihamia na nyuki bado tadu biz dear Lord. Ile siku tan bless na maziwa nta change ocha kwetu from Brookside to Brookside. Hamwezi clone huyu black boy.
Oh! Ile siku utapata maziwa tayachenjo cha kwetu from. Ooh, I like that. I like that.
Sote nkihamia na nyuki bado tadu biz dear Lord. Ile siku tan bless na maziwa nta change ocha kwetu from Brookside to Brookside. Hamwezi clone huyu
Ameongelea bado from Brookside to Brookside. Okay, ameongelea bado maziwa. Oh, akarefer to Brooks.
bless na maziwa nta change ocha kwetu from Brookside to Brookside.
Okay. Ooh.
Hamwezi clone huyu black boy. I'm 22 so ntafikiria mamita tu. Lembi ya budango aswa ijali as long as mi napumua. Anything anaweza taka aswa ataipata tu. Msupa wako nilisikia upenda movie, so siku hizi unisumbua toka one my Hollywood. Sinifani muji
Msupakwa nasikia anapenda movies. Siku hizi unisumbua after ameona my Hollywood deki. Man, I won't lie to you. In this life, mi kile mi huanzanga kufikiria ni time ndio the biggest factor for everything. Unaona jamaa ako 22, jamaa wote mwenye ako in labda hata ako 19 ameanza kujidiscover hivi. Mi 22 nilikuwa mahali na dudu, hey, hata sijui nilikuwa na du nini. Lakini hata pia sio mbali sana.
upenda movie, so siku hizi unisumbua toka one my Hollywood.
Jamaa amejidiscover.
Sinifani mujiona as a king, at the same time I'm a fucking slave to this rap shit. Na by that tangu njue rap ni sport, hata nkienda Dodoma mi nitapiga tizi. Mili alikutoka time uko na anything, so anarudi kufanya nini ukishika mili? Nina machaji fulani ne
Mili. Okay. Buzz ni buzz. Mili alikutokanga sasa sasa hii bla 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 after umeshika Mili.
muko na anything, so anarudi kufanya nini ukishika mili? Nina machaji fulani neza daifo, tutatoka block hata kagavai daivo. Hii mwaka ni ya baraka, tulishachoka na uso. No free service, only here for the pesos. So wate siaichoka kunitumia hizo bits. I'm only 22, no radio ashasema mimi the best. Happy birthday to me as I turn 22, kenye na wish for ni mita 22.
Ah, Happy birthday Luopin Shady.
Chilling with the modest producer out here. So I tell them beats by the way.
Happy birthday, bro. Kumbe ame release on his 22nd. Bro, you really have a long way. Na nakwambia in a good way though. Consistency will always beat everything. Na ukaze tu. In this kwanza hii rap umeingilia ile time the best. So kaza. Shout out to Shady. Manze ni mdeadly mbaya sana. And happy birthday, bro. Siku zote jo. Baba ni deadly jamaa wangu.